Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Bana, kama kawa kama dawa tumekutana tena hapa kwa ajili ya kujuzana moja mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani, na leo imetoka good news kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, sehemu ambayo alikuwa anapatiwa matibabu msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Professor Jay, mkali wa hip hop toka kitambo. Bana, mara baada ya kuwa imetoka taarifa kwamba anaumwa, japokuwa ugonjwa wake haukuwekwa hadharani kwa sababu ya miiko ya kidaktari unajua, lakini leo imetoka good news. Amekaa hospitalini kwa takribani siku 127, siku ambazo sio za mchezo, lakini leo bwana Professor Jay ameruhusiwa kutoka nje ya hospitali na kwenda nyumbani kwa ajili ya kuendelea na matibabu yake mdogo mdogo, kwa sababu hivi sasa inaonekana kwamba ni wazi afya yake imeimarika na anaweza sasa akatumia dawa kwa usimamizi tu wa ndugu jamaa na marafiki, kwa kufuata taratibu za kiafya kwa namna ambavyo wameelekezwa na madaktari. Sasa heba na kupitia Clouds FM, mmoja kati ya watangazaji ambaye anafahamika kwa jina la Askofu TZA amefanya mawasiliano na ndugu wa Professor Jay wa karibu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Black Rhino. Yeye amezungumza moja mbili tatu kuhusiana na Professor Jay anavyoendelea, namna ambavyo alifurahi mara baada ya kupokea tuzo ya umwandishi bora kupitia zile tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Hebu kwanza tusikie namna ambavyo mazungumzo yao yalikuwa.
Bado hajakuwa nayo ya kutosha, kwa hiyo anakuwa anachoka. Kwa hiyo hata kumuongelesha tunakuwa hatupendi sana kumuongelesha sana, ili tuweze tusimchoshe, kwa sababu sasa hivi kikubwa anachotakiwa ni hizo kutumia dawa, kupata lishe ya kutosha, chakula, mazoezi hapa na pale, na kupata muda mwingi wa kupumzika ili mwili wake uweze kufanya recovery vizuri.
Na vipi ulivyomkabidhi tuzo ya mwandishi bora mwaka 2021-22 kupitia Tanzania Music Awards, aliipokeaje Professor Jay?
Amefurahi sana kwa kweli, ile tuzo ni kitu ambacho kilimpa faraja kubwa sana. Nakumbuka mimi nilivyompelekea ile tuzo pale kitandani, alichukua ile tuzo akaikumbatia, akiwa na tabasamu lenye bashasha, tabasamu zuri kabisa, akaikumbatia ile tuzo akaibusu. Umeona bwana. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kufanya hivyo, hata mimi nilimuona kwamba kweli amefurahi sana kuona kwamba ameshinda tuzo, ingawa yuko kitandani, lakini kazi zake zimefanya vizuri na ameweza kushinda tuzo. Tuzo ilipa faraja na furaha, pengine iliweza kumwongezea hata nguvu, kwa sababu unajua vitu kama vile ukiwa katika hali kama ile unakuwa unaona kwamba I say I need to fight back hii battle, ili niweze kurudi, kwa sababu watu bado wanaamini katika uwezo wangu, watu bado wanaamini katika kipaji changu. Kwa hiyo ile nayo imempatia nguvu kubwa sana, nina imani ya kisaikolojia katika uponaji wake, kwa sababu imempa yale matumaini kwamba muziki bado unanihitaji, bado kuna kazi kubwa ambayo nahitaji niendelee kuifanya kwa watu, na watu wanaithamini kazi yangu.
Okay, asante sana, asante sana Black Rhino of course.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo amezungumzia na kiukweli ni a good thing ametoka, kwa sababu akienda nyumbani itabidi sasa familia, marafiki waseme kwenda kumwona, lakini akikaa kule inakuwa nzuri zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Mambo ya mengi eh.
Speaking of siku 127 tukasema wenye mikono juu, mikono juu sana.
Za hesabu eh.
Mangozi amenyosha mkono na anasema siku 127 ni miezi 4 na wiki moja.
Na wiki moja, yes.
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kitu ambacho ni cha msingi hivi sasa ni kuendelea kumwombea Professor Jay aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu tunajua kwamba Professor Jay ameinspire vijana wengi sana, amefanya mapinduzi makubwa kwenye muziki wa hip hop toka kipindi kila anaanza kufanya muziki mpaka hivi sasa watu wanaona muziki ni ajira na inawaingizia kipato cha kutosha vijana wengi sana. Eh bana, bonyeza neno subscribe hapo ili unapata ripoti zote kuhusiana na Professor Jay na kila kitu ambacho anakifanya. Lakini pia usisite kutujuza pia unajihisi vipi mara baada ya Professor Jay kuruhusiwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili pale. Unajisikiaje? Kwenye comment hapo, hebu weka ujumbe wako hapo na mambo yote yatakuwa fresh kabisa, au sio?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.